Sawa, so Rayvanny, twende kwenye story ambayo pia imeleta mambo mengi hapa kati.
Ndio.
Ulitoa kwamba wakati unatoka WCB ulilipa bilioni 1.3, yani bilioni 1 na milioni 300.
Yeah.
Lakini kitu ambacho kimekuwa cha utofauti kwako ni kwamba hatujawahi kusikia ukilalamika wala kuongea chochote na wala kuonyesha yani kama hiyo imeteteresha mfuko wa Next Level Music au wa Rayvanny, na bado nazidi kuona ma G-Wagon yanaongezeka, ma Rolls Royce yanaongezeka. Story ambayo ninayo ni kwamba kulikuwa kuna dili la kama milioni 300, dola milioni 300 za Kimarekani, zaidi ya bilioni 7 ilikuwa
Dola milioni 3 nataka kusema, sio 300.
dola 3.
Milioni 300 ni hela nyingi.
I mean dola milioni 3 ambayo of course hilo dili lilikuwa nadhani linatoka nje kama sio Faransa, something like that.
Yeah. Yeah.
Pesa hiyo imetokana na hilo dili, na kwa nini wewe uliamua tu like kula buyu, kula kimya kwenye hiyo taarifa? Na hii 1.3 billion kuilipa Wasafi ilikuwa una claim jina la Rayvanny ambalo lilipata ukiwa chini ya Wasafi au rights zako za catalog yako?
Nafikiri changamoto ilikuwa ni kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi bila contract. Kwa hiyo kipindi ambacho nataka kutoka tuliongea na Diamond, nikamwambia, nilifuata kwake tu, mimi na yeye tu. He was okay kwamba bana fresh. Nadhani nilikuwa niongee na team. So baada ya kuongea na team, changamoto ilianzia hapo. Changamoto ilikuwa kwenye unajua hizi mambo ni mambo za biashara, mambo za hela. Kwa kila mtu anakuwa ana perception yake, ana vile ambavyo anaona.
Yeah.
Kwa hiyo kuna time watu wote wakasema sawa fresh, Rayvanny tumwachie vitu vyake aondoke, alipe swishi, alipe wali, kuna pesa walikuwa wamenitajia, lakini wakasema Tale bado hayuko okay. So mimi ikabidi nisafiri kumfuata Babu Tale Mkuyuni kule. Kama unaona kuna clip moja nilikuwa nimekaa sehemu kama tunakula pale, pale nilikuwa nimeenda kuongea naye, boss tunafanyaje na nini.
Morogoro. Mnakula ile.
Maana alikuwa anaenda asubuhi kwenye vikao, mimi nilienda saa 10 usiku, ikabidi tulale Morogoro mjini kwa sababu kule ni juu. Kwa hiyo nikaambiwa niwahi mapema. Sasa nikaambiwa baadaye nilipigiwa simu usiku, tuende kama saa 9, saa 10 nikapigiwa simu kwamba wahi kwa sababu Tale ana asubuhi ataondoka, anaenda kwenye kuongea na wananchi sio kijiji gani kingine. Kwa hiyo njoo mapema. Nikafika pale mapema yeye hajaamka, ikabidi tulale kwenye magari tukaamka. Ilikuwa easy. Kwa baadaye tukawa kuongea na Tale. Tale akasema fresh bana, wewe fresh kuondoka. Naondoka, niko njiani nikapigiwa simu tena kwamba lile zoezi limekuwa gumu tena, kuna changamoto si salamu tena vitu gani si nini na nini. Kwa hiyo it was not easy, na mimi huwaga sipendi sana kuingia into details kwa sababu unajua kila unachokiongea kuna mtu anaweza akachukulia tofauti.
Tofauti. Yeah.
That's why unaona mimi nimekaa kimya and I decided to be okay with everyone kwa sababu at the end of the day huwezi kukaa ukasema mahela yote mimi jamani, hapana. Kwa sababu ilivyokuwa imeenda ni kwamba mimi nilikuwa sina mkataba, na of course kama sina mkataba naweza nikatoka tu kwamba sasa hamna sehemu tulikubaliana kwamba utaniambia unanidai au whatever, umenielewa sijui. Lakini sasa unabidi uangalie kwenye maisha kwamba there is no price you can pay mtu ambaye amekusaidia. Mimi huwaga ndo na mindset hiyo. Hata ukiniambia nikupe bilioni 5 utachukua, lakini still haiwezi kukusatisfy. Ni kama mzazi kakulea mpaka hatua ulofika, ukimwambia ulipe price ya the way there's no price you can pay. Hakuna gharama unaweza ukalipa. Ndio hivyo mimi nachukuliaga. Of course kuna team, kuna management kwamba unatakiwa ununue catalog yako, lakini kwangu ilikuwa ni different kwa sababu mtu anaambia tunaangalia thamani yako sasa hivi ulionayo, kwa sababu hatuangalii kwamba eti kwa sababu unanunua, unachukua catalog yako hela.
I like that.
Mtu anaangalia kwamba bana, kwa value ulionayo itabidi utoe kiasi hiki. It was more than that.
Kiwango hiki, yeah.
Lakini sasa shida ilikuja sehemu moja. Kuja kama ulichosema hicho kitu ilitokea coincidence. But that time mimi sikujua kumbe kuna kampuni, sitaki kuitaja jina, kubwa tu duniani ambayo ilikuwa inataka kunichukua. Umeona? Ilikuwa inataka kunichukua, kwa ikawa imetoa offer. Ndio kama hiyo unasema 3 million US dollar.
Yeah, 3 million USD, yeah.
Yeah. Na mimi nilisikia kama wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani pressure pia inaweza kalikuwa katika mazingira hayo. Wewe unayetakiwa upewe hiyo pesa afu wewe unaongelea mazingira ya
Kutoka.
Kutoka.
kutoka. Kwa mtu yote ambaye ndio yupo kwenye hiyo kitu lazima atakuwa na pressure. So unajua ilikuwa ni mambo ya pressure, lakini Ilikuwa ni kama isingekuwa inatumika busara, ingekuwa ni mambo ya utata sana, kwa sababu ilikuwa inakuja hadi mambo ya mahakama na vitu gani, mambo yalikuwa ni mengi.
Yeah. Damn. Damn.
Lakini mimi waga na sipendi kuchoma madaraja ya huko nyuma unakotoka, kwa sababu kuna time itafika unataka urudi kule.
Mm.
Hata kama unaenda mbele usichome au madaraja ya huko nyuma ulikopita.
Mhm.
Unajua it's so good siku nije nikae nadisia watoto zangu au hata naongea kwamba nilisaidiwa na mtu fulani na mtu fulani na watu wote niko nao okay.
Mhm.
Historia inakuwa nzuri sana.
Yeah.
Hata ukiwa unawahadisia. Nikatoka hapo nikaenda Tip Top, nikakutana na Madii, nilienda huku, nilianza Wasakatonge na kina Ng'ombe. Nikatoka hapo nikaja nikakutana, unakaa kimya.
Mm.
Ikawa next level, watoto baba kama kuna kitu hatujaelewa.
Kuna kitu umekiruka.
Lakini ni nzuri sana ukawa uko peace na wale watu ambao walikusaidia.
Yeah. Nan.
Pengine ukielezea kwamba ulimfuata Babu Tale huo muda usiku na nini mpaka kulala kwenye magari, kuna mtu mwingine anaweza asielewe, lakini of course binafsi tunaelewa kulingana kwamba ndo mtu ambaye baba alikupokea Tip Top na vitu kama hivyo. Iliwezekanaje kufanya kazi na WCB bila kuwa na mkataba? Pengine mkataba wako ulikuwa chini ya Tip Top by that time, kwa sababu ulitoka Tip Top kuingia WCB.
No. Hata Tip Top sikuwa na mkataba pia.
Okay.
Unajua mimi naweza nikasema kitu kimoja. Kuna sometimes lazima mtu mwingine uwe sacrifice. Uwe sacrifice wanasema. Wanaita nini?
You need to sacrifice.
You need to sacrifice. Labda wewe uwe kama kujitoa mwanga tuseme.
Mm.
Mr.
Nafikiri kitu hata ilibadilisha mindset ya Diamond na hisi kwa sehemu, kwa
Mhm.
Okay.
sababu kama mimi vitu vyote vilitokea lakini bado tulibakia kuwa okay.
Mhm.
Nafikiri hata yeye mwenyewe as a human being akawaza kwamba da, kwa hiyo hivi vitu vimeisha lakini bado tuko okay. Umenielewa sijui?
Mhm.
Of course.
Mm.
Nadhani ikatengeneza mazingira mengine marahisi kwa kina Mbosso, kwa kina Lavalava.
Lava lava.
Mhm.
Mm.
Yeah, kwa sababu you can see kwamba money is not anything.
Mhm.
Unaweza ukachukua hela, unaweza ukafanya nini, lakini at the end of the day kuelewana na maelewano ni kitu kikubwa sana kuliko pesa, kwa sababu hizi pesa zote wote hatukuwa nazo.
Mhm. Mhm. Oh yeah.
Whether you umepata hujapata, unaweza ukapata na zikaisha.
Yeah.
Unajua Mungu ana mitihani mingi sana. Unaweza usijue hata kama bana mimi nilikuwa na walikuwa watu wana mabilioni ya pesa na wakabakia hawana kitu. Walikuwa watu ambao hawana kitu wakapata mabilioni ya pesa.
Mhm. Yeah.
Lakini hizi pesa ni material things.
Mhm.
Yeah.
Maelewano ni
Yeah.
kuna namna naona kama mimi mwenyewe nikikaa I feel happy nikiona kama Mbosso anatoka bila chochote.
Mhm.
Lavalava labda anatoka bila chochote.
Chochote, yeah.
Na mimi nikiangalia naona kama nilikuwa naona na mzigo juu yangu, then I feel like empty. Naona kama
You're good.
Yeah. Lakini yeah.
because nili unajua hata timu yangu watu wote, I'm telling you the truth, hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anasapotiana na wazo langu kwamba how can you be silent, this is not fair, mwanangu itakuwaje?
Mm. Usilipe. Mm.
Sio usilipe, itakuwaje? Imekuwa. Lakini mimi nikamwambia no, we don't have to do that, we don't have to go.
Mhm.
End of the day sisi ni binadamu. Ukiangalia pia jamaa akisema labda kwa nafasi alo play kwenye maisha yangu, hata uwezo wa kulipa ningekuwa sina kama
Mm.
Ni kweli.
isingekuwa yeye. Kwa maana yake, let me finish.
Lakini yeah. Mhm.
Kwa maana yake I can still survive, it's because pia na yeye alichangia.
Mhm. Tunarudi hapo.